Jina lazima litakasike. Yusufu lazima utakasike. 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 Wewe lazima utakasike. Na wewe lazima utakasike kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Nina.
Kwa muda mchache natamani uwe ni mtu uliyenielewa sana katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, yawezekana maisha yako yanakataa ni kwa sababu ya jina lako. Jina limekuwa ni sehemu mbaya ya kurudisha uchumi wako nyuma, ya kuzuia baraka zako, ya kuzuia maisha yako. Nataka nikwambie, jina leo linazaliwa. Sikia nikwambie point fulani, na nitakuletea maandiko ya kutosha ambayo yanaonyesha vitu kadha wa kadha. Kitabu kile cha Mwanzo 17:3 mstari wa 3 hadi wa 6 inaeleza mambo ya majina. Inaeleza mambo ya nini? Kuna kitabu cha Hesabu 13:16 mpaka 17 inaeleza mambo ya majina. Kuna kitabu cha Ayubu 20:15 inaeleza mambo ya majina. Wao, sikia nikwambie, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Hebu nisaidie, sema anaitwa Sauli. Sema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Huyu Sauli alikuwa ni muuaji. Alikuwa ni muuaji. Hebu sema muuaji. Alikuwa anachinja chinja. Aliua watumishi wengi, alikiri watumishi wengi, alichinja watumishi wengi. Lakini nataka nikwambie siri. Yesu alipomwita akambadilishia jina, akamwambia hautaitwa Sauli tena, utaitwa Paulo. Hautaitwa Sauli tena, utaitwa Paulo, utaitwa Paulo, utaitwa Paulo, utaitwa Paulo, utaitwa Paulo, utaitwa Paulo, yaani Paulo, Paulo, yaani utaitwa Ufahamu wa kawaida. Kwani Mungu alikuwa anashindwa angemwita Sauli amwache wewe abaki kuitwa Sauli? Umeingia kwa Yesu. Yesu anatakiwa akae tena kwenye jina lako, alitakase jina lako, alifanye upya jina lako. Yesu aingie kwenye jina, akae hapa afanye jambo jipya. Watu wanaendelea kupiga makofi mengi kwa Yesu. Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli, tafsiri ya Sauli, muuaji. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuua, ni kuchinja wachungaji, kuua wachungaji, kuchinja wachungaji. Akimkamata mchungaji, piga kisu, piga panga. Alafu hilo jina, huyu mtu anaitwa na Yesu. Yesu anaona, oh, naiona problem, naiona problem, naiona problem, naiona problem kwenye ulimwengu wa roho. Tatizo lake huyu halijakaa kwenye maisha yake. Tatizo lake huyu halijakaa kwenye biashara yake. Tatizo lake huyu halijakaa kwenye ndoa. Tatizo lake limekaa kwenye jina, limekaa kwenye jina la Sauli, limekaa kwenye jina la Sauli. Jina la Sauli linatakiwa liondoke, abaki akiitwa nani? Paulo. Nao ndio unakuta baada ya maisha ya Sauli alipobadilishwa kuwa kuitwa Paulo, maisha yake yakajaa nguvu za Mungu, maisha yake yakajaa upako, maisha yake yakajaa nguvu za Mungu. Akamuona Bwana. Leo imebaki historia, tunasema huyo Paulo alikuwa na nguvu za Mungu, alikuwa ndio mtumishi aliyekuwa na utumishi mkubwa, na ndio mtumishi aliyefanya kazi kubwa kwenye Biblia nzima. Alibadilishiwa nini? Mwambie change name. Mwambie change name. Yesu anakuja kuchange name. Anabadilisha jina lako leo. Anabadilisha jina lako leo. Anabadilisha jina lako. Nataka watu walio hapa, nataka watu walio. Anabadilisha jina lako. Anabadilisha jina lako. Sikiza nimalize na kitu hiki hapa. Nampenda Yesu wa Galilaya.
Amina.
Nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Yehova Shama. Nampenda Bwana wa mabwana. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda. Anajua kututoa mbali, anatuweka sawa sawa. Anajua kututoa kuliko kubaya, anatuweka sawa sawa. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sikia nikwambie, kuna mwanamke.